Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kusema kwamba sasa itabidi sijui tuwe tunasimama kwenye meza ili tuongee ili tusikike vizuri. Haya mambo tumeongea kwenye chama kule, tumeongea kwenye baraza mara nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Burunga Miseke kila siku naiongea hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata tukiahirisha baraza lako leo hapa sasa hivi, twende Bwitengi tuelekee Miseke, uwezi wetu ukafika Mto Manchira pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ni mbovu, ni mahandaki ile barabara, na kila mwaka tunaongea hakuna fedha inayotangwa. Sana sana watakuja wataweka milioni 20, watatengeneza kilomita 1, wataondoka kama walivyofanya mwaka jana. Tena wanatengeneza sehemu ambayo ni nafuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi kulikuwa na ziara ya mbunge, ilibidi kumpitisha pale. Tumefika, mbunge alisitisha gari lake pale tulikarudi, na alipiga simu kwa watu wa TARURA akawaelekeza kwamba watumie fedha za jimbo kurekebisha ile barabara. Leo wanapotaja hapa sisikii kabisa hiyo barabara ya Burunga Miseke. Mheshimiwa Mwenyekiti, wale ni Watanzania. Maki kwenye bajeti tulionyeshwa kuna fedha, baadaye wanasema zile fedha za matengenezo maalum ni fedha za development. Wilaya Serengeti haikupata development. Sasa kama haikupata development, ndio maonea watu wa Manchira. Tubalance kwenye hizi fedha ambazo zimekuja hizi, kila mtu apate. Mheshimiwa Mwenyekiti, niambiwe leo kama hakuna fedha, kesho niwaalike wananchi tukatengeneze barabara. Asante mheshimiwa.
2022 2023 hii miradi ya asilimia 40 hizi barabara hizi tuliambiwa hivi hivi kwamba zitalimwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hazikulimwa. Kwa mfano kata yangu ya Kisangura tangia 2022 haijawahi kulimwa na hazipitiki. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi kata hii package ambayo ameiweka ya asilimia 40 hii, hata injinia ajiridhishe. Unajua kuna vitu vingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyoongea yule mheshimiwa diwani, ameongea kwa huzuni kwa sababu barabara hizi hazipitiki. Muongezeko inaenda kufanya mitihani. Tumeilima na watu wa wale wa TASAF. Mimi nataka nione Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba siku ya kupeleka mitihani watabeba na kichwa. Tumeenda na injinia pale akachukua coordinates ambaye ni injinia wa TARURA, akachukua coordinates, tukafika shuleni. Nilitegemea nitaona kwamba kuona hiyo barabara inalimwa. Tumepeleka watu nguvu kazi TASAF wamelima zaidi ya kilomita 2. Sasa ile barabara mwaka kesho darasa la 4 linaenda kufanya mitihani. Je, halmashauri tutapelekaje mitihani pale? Tutapeleka kwa kichwa? Sasa sisi viongozi tunaonekana kana kwamba hatuwasilishi hizi taarifa, lakini mheshimiwa, pia hii meneja wa TARURA tuhakikishie, maki hapa asilimia 40 hii haja kwambia tangazo lini mpaka itakapopata sijui kibali wapi. Maana yake hizi zikishalimwa na wakatoka na mvua zikanyesha, hivi vitu havitakuwepo.
Tunapata fedha bilioni 2.3. Hata ungepewa wewe bado usingeweza kufanya chochote. Tulikuwa na matarajio mazuri kama tungepata fedha za maendeleo. Unfortunately hatukupata hata shilingi moja. Kwa hiyo hizo ndio zinaweza kuwa sababu za kufanya waheshimiwa hapa wanaona kama tumeshindwa kuwafikia. Tungepata fedha tungefikia kila sehemu. Lakini kama hatujapata, sisi tungeweza kutoa wapi fedha? Kwa sababu sisi tunapewa kile tunachopokea ndicho tunachofanyia kazi. Hatujapokea basi tunakaa, sisi tuwezi kugombana na serikali. Kwa hiyo kwenye swali la mheshimiwa la makamu anasema kuna barabara ambazo ziko kwenye package na ya asilimia 40. Package ambayo iliathirika kwenye issue ya postcode ilikuwa ni mwaka 21 22. Lakini 22 23 barabara zilifanyika zote, na yale maelekezo ya postcode hayakuwa kwa Serengeti tu, ilikuwa ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo tulibidi tutii mamlaka iliyokuwa imetuelekeza. Kwa hiyo kwenye package hizi za asilimia 40 sio kwamba hazitafanyika. Nina uhakika kwa asilimia 100 kwamba zitafanyika. Isipokuwa kwanza sisi tulikuwa tumeomba kwamba tufanye kazi zote asilimia 100, lakini tukaambiwa tusubiri kwanza, na kilichokuwa kinatupa wasiwasi Ni kwamba tulikuwa tunatoka kwenye mfumo wa TANEPS wa manunuzi tunaenda kwenye mfumo wa NeST. Kwa hiyo ilionekana kwamba wakandarasi walio register kwenye NeST ni wachache. Kwa hiyo tukitangaza kazi zote kuna possibility wakapata wale wale ambayo inaweza ikawa shida. Kwa hiyo kule mamlaka za juu zikasema tutangaze kwanza 60% alafu baadaye tutapewa kibali cha kutangaza 40%. Kwa hiyo kwa kawaida mwezi wa 9, hata jana nilikuwa mkoani, tunategemea kwamba mwezi wa 9 au ikifika mwezi wa 10, kwa sababu kipindi hiki tutapata mvua. Kwa hiyo wakati wa mvua tukianza procedure zetu za, kwa sababu document tulishatengeneza zote tukapeleka. Kinachosubiriwa sasa ni kwamba tukipata hicho kibali basi wanaendelea na mchakato kwenye level ya mkoa. Wakishaendelea na mchakato, ikifika mwezi wa kwanza tutapata wakandarasi mwezi wa pili, mvua zikipungua wanafanya kazi zinaisha. Kwa hiyo kwenye hizo barabara ambazo ziko kwenye package hizo zitatekelezwa kama zilivyo kwenye package. Asante Mheshimiwa.